Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao wana support kilichofanywa na mashabiki wa Simba. Unajua timu za Kiarabu hizi kuna wakati huwa tunazisifia sana kwamba mashabiki wao wako moto kwelikweli. Sasa hatuwezi tukasema kwamba Simba kwa sababu alikuwa ishashinda na amechokozwa yeye basi atulie. No. Mashabiki wa Simba walichokifanya ni sawasawa. Tanzania hii inatakiwa mtu akija ajue kabisa matokeo ni magumu kupatikana, na mashabiki pia ukiwagusa bana, wanakupa kwa idadi. Kwa hiyo kilichofanywa na mashabiki wa Simba ni sawa, na hizo pesa ni ndogo kwa hizi klabu. Bana, pesa za kufanya maendeleo ndo hamna, lakini pesa za kulipa vitu vya ovyo ovyo kama hivyo, si watu wamefungiwa, si watu wamefanyweje, si faini zimekaeje, hizo pesa zinapatikana na zitalipwa kwa wakati. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba wameonyesha heshima na wameiambia CAF kwamba wakija mashabiki ambao ni wagomvi hapa, ugomvi watakuwa wameununua. Simba hii hatujaisahau. Kumbuka walishawahi kung'oa mpaka viti kisa goli la mkono. Wao walisema ni goli la mkono. Kwa hiyo miongoni mwa mashabiki Tanzania ambao sio wanyonge ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana, we Simba mo kalipe hizo fedha, lakini wajue kabisa kwamba hapa sio palaini. Na sisi tungepaswa kuwashauri mashabiki wa Simba kwamba wao wanunue tiketi. Wakishanunua tiketi hiyo mechi wasiende kuangalia na pesa wasamehe, kwani mara moja mara ngapi nchi tunanunua tiketi na hatuendi kuangalia game na mambo safi. Unakumbuka dabi ya Simba na Yanga iliwahi kuahirishwa, ilivyoahirishwa na punga hukuwahi kurejea. Kwa hiyo zikalipe labda deni, zisaidie kulipa deni. Mashabiki wa Simba, nunueni tiketi zikalipe deni.